Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum fi kulli makani mutabiina mushahidina alkiram. Za kipindi cha kwanza kabla ya kwenda zile dakika 45 za kipindi. Hivyo ni timu ya kuchungwa kwelikweli katika mchezo huu, katika michuano hii kwa ngazi ya vilabu barani Afrika, kombe la shirikisho ile, ama first official ni Mike Leti ama Idi Nado akianza katika kikosi hiki cha Azam FC. Mabadiliko ya wachezaji watatu ambayo ilipata matokeo ya mabao mawili ni wale wale na watakuwa salama bila shaka. Dakika 45 hizo. Karibu sana Chamazi, karibu Dar es Salaam. Prince Mpumelelo Dube yakapira moja nane huku Dube, nafasi tena inawekwa tena, Idi Nado mapema sana. Idi Nado anaambia hapa ndio nyumbani, live uwanja. Hiki ndicho ambacho bila shaka wanakaribisha. Nilisema Bahir Dar Kenema. Tazama Prince Mpumelelo Dube aliusati ule mpira na kuweka cross ile ndani. Tazama akaweka pasi chini chini kwa Idi Suleiman Ali akiwa anamwambia mlinda mlango Alazar Marcos. Faisal imefika kwa Sheikh Tidiane Sidibe, nafasi ya Dube! Prince Mpumelelo Dube, mwite mwana mfalme. Nini tena? Nini tena? Bahir Dar Kenema hawaelewi, wanakitengeneza, huwezi kuamini. Sheikh Tidiane Sidibe kwa Prince Mpumelelo Dube alikwenda kudaka nini? Huwezi kuamini kile ambacho amedaka Alazam Marcos, mlinda mlango wa Bahir Dar Kenema. Nado ameamua upande wa kushoto, ni ngumu sana kumkaba Idi Suleiman Ali Nado. Nado na boli, Idi Suleiman anajaribu kumzungusha kule. Hey. Fitsum Gebre back pass anajaribu kucheza lakini anakaa vizuri, wanajichanganya wenyewe, bado yuko na boli Fitsum Gebre, nafasi tena, wanacheza mpira, wanaweka ndani ya kamba, wanafunga vijana, wanaweka mpira ndani ya kamba. Habtam Tadese Zewede
Club one goal.
wanapata bao la ugenini hawa.
Goli la kwanza kwa Baida C Sports Club limefungwa na mchezaji jezi namba 25 Habtam Tadese Zewede.
Tazama hiyo pasi ambayo ametoa na Fitsum Gebre ikaenda kwa Habtam Tadese Zewede.
Na sasa Azam Football Club mabao mawili na
Mabao ni 2-1. Prince Mpumelelo Dube, Prince Dube imekataa, ile inarudishwa tena, wanaondosha Bahir Dar Kenema. Prince Dube, chuma kilikwenda kile kama mshale. Yapsia yuko pale chini na kadi ya njano hiyo hapo. Ferao Bekele anawekwa chini tena, mwamuzi anakwenda kuisaka kadi ya njano, alikwenda kumchezea ndivyo sivyo. Fereo Ayele anakatiliwa sasa, anajaribu kucheza huku, imeweka katika njia ya Suleiman. Mwamuzi anasema hapana, hajaona chochote. Idi Nado yuko pale chini akiwa anashangaa namna gani mwamuzi na Mesai wa Desenbet. Pasi ilitoka kwa Prince Dube, wamekuwa katika utulivu, wanacheza katika eneo lao, anacheza mlinda mlango, anakamata nafasi tena, mpira unakataa.
nyongeza.
Alicheza mpira wa kichwa mlinzi Mesai wa Desenbet. Kona za Sheikh Tidiane. Hatimaye dakika 45 kamili za kucheza kipindi cha kwanza zinamalizika hapa Chamazi.
Nice half time. Azam
Mwamuzi kutoka Zambia Hilal Hambaba akiwa na ruhusu sasa kipindi cha pili, kipindi cha lala mkono buriani.
second half is beginning. Azam Football Club
Weka kona moja ndani huku, wamejichanganya wenyewe, nafasi kwanza wakiwa wanacheza wanakaa vizuri, inapigwa tena 1 against 1. Idi Nado unacheza mpira kwa cross moja ndani, akamata mlinda mlango. Idi Nado amekuwa hatari mno katika mchezo, anaenda mwenyewe sasa. Sheikh Tidiane Sidibe anaingia nayo ndani, nafasi inawekwa tena hiyo, inacha oh! Faisal Salum Abdallah Tunga amesimama, yuko pia Jafridi Maganga kama anatoa na yeye kwamba kipimo kimekuwa ni kikubwa mno. Fei alishaingia ndani ya sita.
Ehe, hii nafasi tena wanapoteza hawa, wacheza makosa Azam hapo, ukiweka ndani wanagombea tu pale. Fei sasa Madaini nado poteza ule mpira, wanaondosha tena Fei Kaichote ile anakamata mlinda mlango Idris Ilunga Mbombo, nafasi ya Prince Mpumelelo Dube. Lusajo Lukaga Mwaikenda kama maji ndani huko unachezwa, wanaondosha. Mbombo anakamata mlinda mlango. Ilikuwa ni miongoni mwa nafasi ambayo Kipre jaribu kuweka mpira moja nani, sasa nafasi, mpira unapita katika eneo la Bahir Dar. Mwamuzi anasema hakuna kitu ambacho ameona, wanaondoka. Hiyo ndio ile 50 kwa 50 ya Lusajo Lukaga Mwaikenda kwenda kuwekewa reli ile na Firad Bekele. Haya, anakwenda nje kwa upande wa Bahir Dar Kenema, ametoa pasi nzuri imefika kwa Kipre Junior. Idris Ilunga Mbombo kautoa mwenyewe nje, mpira ni goal kick. Ikisalia dakika moja katika zile za kuhesabu, tujue mwamuzi ataongeza ngapi. Mali wanayo wao Godana. Jambo limemalizika, dakika 90 na dakika 5 za nyongeza hazipo.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.